Shangazi, afadhali nimekuona umenipunguzia safari. Ilikuwa nije kwako.
Haya. Nyamio, unipe jibu walai mawili matatu kutoka kwa hao mabinti.
Kwani Mama Minza hajakwambia?
Hapana, tulikuwa tunaongea mambo mengine tu.
Hawana mpya bwana. Wao ni chambo tu cha kufanikisha mauaji ya Gumbo. Hawajui taa wala te.
Ni kweli kabisa anavyoongea Mama Jose. Yaani kutokana na maelezo ya wale wasichana, wanaonekana wazi wanahusika katika kifo cha Gumbo.
Kwa hiyo wamethibitisha kwamba wao ndio wauaji wa mwanangu.
Hawajakiri hivyo, isipokuwa yale maelezo yao na kutoweka kwao kuna kuendana na tukio. Mimi naelekeza hukumu ya mauaji kwao. Mama Gumbo, Mama Gumbo. Shangazi, jina huwa alifi, utaendelea kuitwa Mama Gumbo mpaka na wewe unaingia kaburini. Shangazi.
Sauti inayotaja jina la mwanangu huwa inanisababishia maumivu makali sana moyoni.
Sawa kabisa. Pole sana.
Ee Mungu, niondolee huu uchungu wenye kunizidi uwezo wa kuvumilia.
Pole. Pole ndugu yangu.
Shangazi, mwambie mjomba na mzee Mbizo waende wakawalinde wale mabinti pale.
Na Katumbotele je?
Hakuna mtu pale. Ni kama tumemtafutia mke, akiwaangalia anabaki anacheka cheka tu.
Katumbotele anatia huruma. Mtu mzima sasa anatakiwa kuoa.
Sijui usiku amelala nao vipi. Asubuhi wanamtoroka, yeye yuko 444 kwa usingizi.